Swa, Mulembe te, Mulembe mia. Na ndiposa mnaona hawa wanasiasa wetu akiwemo huyu Wanyeja, mnasikia hivi, hawakai maisha mazuri, ni superstar. Kama ingekuwa ni nchi kama Amerika, hawa watu wangekuwa ni matajiri kweli kweli. Ninyi mnajua hii maneno? Maana hakuna mtu ambaye hapendi muziki. Tunapenda kusikiza muziki, hata kwa matanga tunasikiza muziki. Lakini wale ambao wanatunga nyimbo na kuimbia sisi hatujawaangalia vizuri, si ndio? Yefe kwaloma khuli omusakhulu Wanundu yuno miaka kino kyosi kyosi nareba Wanundu amenyanga waye. Kwanza bambola bali Wanundu bamufungile enju. Bamufungile enju bariena? Sanenju ta. Bali amenyanga khulandi. Mala rendi yamurere. Tukamlipia rendi mara moja mara mbili, tukaamua kama foundation kwamba tutamjengea nyumba. Tulifanya vibaya? Tukamjengea nyumba. Na hii fedha ambayo tumejengea watu wetu nyumba kidogo kidogo, natafuta kashamba kidogo. Mimi nashukuru Daktari Nang'ole, shamba ya Wanundu yeye mwenyewe alijitolea akasema acha tumkatie shamba kidogo. Hakulipisha yeye, huyu daktari huyu. Alafu sisi tukakuja tukasema tu tumjengee nyumba hapo. Tulifanya vizuri. Na hii ni nyumba karibu ya sita ambayo tumejenga, tunaangalia kijiji, ila anaumia sana usaidia. Haimaanishi kwamba katika hii kijiji ambaye kwamba ni Wanundu peke yake ndiye ako na shida ya nyumba. Watu wengi wako na shida ya nyumba, si ndio? Hii ni mfano tunatoa kwa serikali kuu kwamba mambo ya kwenda kujenga manyumba ya magorofa kule ati watu wanunue, watu hawana pesa, si ndio? Ukitaka kusaidia mwananchi wa kawaida, mjengee nyumba mzuri na umpatie kifunguo aingie kwa nyumba. Hii mambo ingine ya affordable housing hiyo mimi hapana tambua. Ile kitu mimi natambua ni kitu kama hii hapa chini hii ya kusaidia mwananchi wa Kenya, anaona kwa macho amesaidika. Hata mwenye aoni kama Wanundu amesema ataingia kwa nyumba labda haina mabati, mumwambie kuna mabati ama namna gani ili aione. Mimi nataka nikifanya mambo kama haya ni mfano kuonyesha serikali kuu kwamba inawezekana, na hii fedha yote ya mabilioni mna ambayo ni mazuri. Na pia nikitoa mbegu, kulima mbegu na impatie pia mbolea, maana uko na pesa nyingi. Ama namna gani watu wetu? Mkianza kuambia wakulima weka shilingi 2500, watu wangapi hapa ambaye anaweza kununua mbolea na shilingi 2500? Tangu mwaka hii ianze, mimi najua kuna watu mbai hapa hata hajui shilingi 1000 nakaa namna gani. Sasa lazima mwananchi ashikwe mkono. Hiyo ndio maana ya kupata uhuru. Kufukuza mzungu, tulikuwa tunakaa vizuri, mzungu akaleta mambo mengine mingi mingi tu. Tangu mzungu aende sasa, watu wetu wako na matatizo. Tunataka kusaidia mwananchi ajisimame na bula ikapana kamani kwanza, ili baadaye ukisema toa ushuru, huyu mtu ana ambao wananipiga mimi ati niko na foundation, ati nimeleta mbegu, ati nafanya kali isaidie mkulima. Hata kama utauza mahindi yako baada ya kuvuna uuze shilingi 1000, utakuwa umepata faida, maana kila kitu serikali imekufanyia. Ama namna gani? Iko watu wengine wako na njaa, hata sasa hivi mimi naongea hivi hawajui chakula itatoka wapi. Bandu befwe mulabona bali bamina, habamina sikile sese ndalomanga lulomo ambaye haonekani mahali popote kwa rada ya serikali. Mimi naongea hiyo lugha na wanajua mwananchi huyo. Hao ndio wengi katika taifa la Kenya, wakiamua kufuata Natembeya jamaa wana lao. Kama nako ni kwa Kristo banyu kwa wana banani bari bari. Na mimi nimesema hivi, yale mambo ambayo mimi husema kwamba Mluhya anaumia naye, kwamba Mluhya ni maskini, Mluhya ni mfano tu. Haya matatizo pia inaathiri ndugu zetu kutoka jamii zingine. Na mimi nimekuwa nikisema wakati tunainua maisha ya Mluhya, tunainua maisha ya watu wengine. Ama namna gani? Hiyo ndio ujumbe ningependa taifa la Kenya lipate sasa, kwamba kuanzia leo ile maneno Natembeya anaongea maneno ya Mluhya, anaongea pia mataifa, mambo ya wananchi wengine wa taifa la Kenya. Na mwezi na bandu befwe babu kuzifo kwa ilanga lisa abusa kwa ilanga simbo tawe. Na mwezi uongozi ndio huo.
Uongozi ndio huu. Hatutaki tena watu wafinya wengine kwa sababu ati wameenda kujiexpress, kwenda kuongea katika taifa la Kenya hili. Ukiongea tu hata kama ni mambo ya ukweli, ukiongea tu ati wewe ni jasiri, wanakushika hata wanakuua. Itakuwaje katika taifa la Kenya mtu ambaye amewekwa kwa polisi, kwa seli ya polisi? Ukikuwa kwa seli ya polisi huko ndani ya nyumba ndani na nje pia unachungwa na mabunduki. Utakufaje kwa seli ya polisi? Itawezekanaje ukufe kwa seli ya polisi? Na mimi nataka wale watu ambao wanajiita IPOA, Independent Policing Oversight Authority, muondoe uoga katika hii kazi, mfanye kazi ya wazi. Wale watu ambao walio Ojwang wajulikane. Mambo ya kwanza kushikashika watu wadogo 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 kwa kulitawe. Ambazo na bantu bebwe. Kwa mimi kuzinana. Mwenye amri ambaye alifikisha Ojwang kwa sel na Ojwang akakufia kwa sel, lazima watu wawajibike. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ako juu ya sheria. We are all below the law, si ndio? Lazima sheria ambayo inafuata mdogo ifuate pia nani? Mkubwa. Na rais wetu, wacha watoto wetu waongee, wacha Wakenya waongee. Mambo ya kufinya watu kuongea ilikwisha wakati wa Moi na haitawahi kurudi. Hata mkiua watu wangapi, watu wataongea tu, ama namna gani? Na nyinyi msiogope kuongea. Ile siku mtawacha kuongea, ndio serikali ya kimla itakuwa imefika katika taifa la Kenya. We must speak. Tumeelewana? Na vile mimi huwa nawaambia, hata wakinishika waende wanifunge. Mimi niwaambia nikipea nao jambo vile nawaambia ukweli watakuja kunishika. Si niwaambia? Bandu befwe bakhandila baja bakhola bariena. Hii maneno mimi naongea ikuwe kama ni mbegu nazika kwenye roho zenu. Maulile. Hembyale mbegu. Maana kujikomboa usitegemee mtu mwingine kukomboa. Wewe mwenyewe lazima uanze kujikomboa kwanza. So haijalishi kama Natembeya yako ama Natembeya hakuna, mabadiliko Kenya lazima itafanya nini? Lazima itakuja. Na mwezi nani? Ezeburi bwa muzakale. Zabuli kwa motawe. Naambia hapana, oh huyu Ruto ni mbaya, enda pole pole atakufanya hivi. Huyu Ruto ni mbaya, afanya hivi. Ruto ni binadamu ama namna gani? Hata rais mahali yako anajua yeye ni binadamu. Hata kuna wale ambao wanamdanganya, wanapia sio binadamu, yeye mwenyewe anajua ndani ya roho yake anajua yeye ni binadamu. Na maslani nafasi kama rais ya Kenya tunamheshimu. Na hata amepewa nafasi kama governor wa Trans Nzoia lazima pia afanye nini? Si ndio? Mambo ya kutuma askari usiku kwenda kusumbua watu kwa manyumba za watu sio wanapekua pekua nini, ndio maneno wachane nayo tu. They should leave it namna gani? Ili tukae kwa taifa la Kenya tukijua sana sisi wote tuweke juhudi pamoja tujenge taifa la Kenya. Ama namna gani watu wetu? Hao watu wajue wakati wewe kama ni MP peleka sadaka shilingi milioni 5 napatia pastor milioni 5 ya sadaka. Kuna watu ndani ya kanisa hawajakula. Wapige makofi. Taifa la Kenya haliwezi kujengwa na harambee. Wengine wameanza kutembea na harambee, nasikia DP anatembea na harambee ati wanafanya empowerment. Empowerment ya harambee ilikwisha, tulitoka huko. Ilikuwa ni wakati wa Kenyatta. Mwezi nani? Saa hizi ni mipango inawekwa kwenye bajeti, inawekwa pesa, pesa inafikia mwananchi in a structured manner. Hapo ikuja hapa Mbale ukichangia watu shilingi milioni 10, waambie watagawana hapo, watagawana pesa ngapi ngapi. Leta miradi, empower our people. Elimu pia kuwe ni elimu nzuri ambayo inapatia watoto wetu skill. Akitoka chuo anajua amepata ujuzi, wakaenda kuishi maisha yake mazuri. CBC sasa hakuna mtu anaongea mambo ya CBC, maana CBC hujui kama ni punda, hujui kama ni farasi. Hii kitu nyinyi mnaielewa kweli? Hata waziri wa elimu mwenyewe aelewi mambo ya CBC, hajui. Mimi nikiongea hivi ati wananikujia, wacha wanikujie kama wanataka, wacha nikujie, lakini ukweli lazima fanya nini? Honorable Minister, hii kitu ya CBC mlikuja mkaipata hapo na ile serikali ilikuweko. You don't understand it. Can you just sit down? Ni vizuri muipige msasa kama ni wacha kung'ang'ana na kitu ambayo hamuelewi. And the moment you mess with the future of our children, you mess with the future of Kenya. Hakuna laana mbaya kama laana ya kumesi masomo ya watoto wetu. Mtoto maskini ambaye hapa Akienda shule anapata matumaini kwamba siku moja ataenda shule apite mtihani na kuja kuwa gavana wa Trans Nzoia, ama namna gani? Lakini bano bakuja kulalikela bali bana bakulalikela bali babira bosi atoka chitange skuli ta hadi wanapita tu wote. Hii ni elimu gani hii? Sasa wale waungwana ambao wataki kuongea mambo kama hayo, waambie Natembeya. Na mimi nitaongea, you can feel uncomfortable, that's your business. But the truth must be told. Must be told. Nono bandu befwe. Watu wangu mimi nataka mkae ngangari. Na mimi niliwaambia kwamba 2027 sehemu hii ya magharibi hakuna kura ya kuchezea tena. Tumesema Mluya atajipeleka kwa meza peke yake. Hatuendi barabara nyingine ya Nyanza ama mahali pengine. Sisi wenyewe tunaenda kwa hiyo meza, si ndio? Nani mimi nasema tu pole. Ama namna gani? Akabwe kawe. Lakini na bandu befwe. Si mambo yao imekwisha. So wameuza Nzoia. Wameuza Pan Paper. So wameuza Kitinda. So wameuza Nzoia. So wameuza Mumias. Nini wamebakishia sisi? Na mimi niliambia yule muhindi anaitwa Rai, kama elewi historia ni kwamba ile shamba ya Nzoia kuna watu wetu waliwacha hiyo shamba wakuja wanaishi hapa Chalicha hapa Sikeni. Kuna wengine wanaishi Ututu na Kongoli huko Cherangani. Waliwacha shamba ili factory ikajengwe hapo. Hiyo factory ni yetu, sio ya serikali. Wajue namna hiyo. Kila decision uhusishwe. Yule muhindi aliangusha Pan Paper, hakuna kitu amefanya kwa Pan Paper. Alipeleka mambo yote kule Tanzania, amefungua factory ya makaratasi, akafunga hii. Saa hizi yeye anamiliki West Kenya. Atafunga Nzoia, akili yake yote atapeleka West Kenya. Tuko na shamba letu hapa 24,000 acres. Hatutakubali enda haki ya Mungu. Hata ngapi? Ile siku utachukua nafasi ya uongozi wa taifa la Kenya, mtu ya kwanza kufukuza akae kijua namna hiyo. Anaweza kupiga kifua saa hizi kwa sababu anatetae. Na viongozi wa Bungoma, nikiongea mambo ya Nzoia wanakasirika. Hata my brother Lusaka anakasirika na mimi ati nimeongea mambo ya Wetangula anakasirika kwa sababu gani? Baraza anakasirika kwa sababu gani? Ukasirika, mimi nasema ukweli, we got a raw deal. Hawezi kusema shamba ya Nzoia wanakodesha eka moja kwa 50,000 kwa miaka 30 kwa eka moja. Kumaanisha kwamba ati kila mwaka eka moja wanakodesha na shilingi 1,000. Mbaina wenya kukodesha bulime bandu befwe. Elfu ndalo nyola waina bulima tefwe. Hiyo maneno ndio mimi nasema wanakasirika na mimi. Na mimi nimewaambia kama hao ni waungwana, wale wafanyakazi wa Nzoia wote 13,000 wasifuta hata mmoja. Nasikia wale casuals wamefutwa wote. Wale ambao ni permanent 3,000 nao pia watafutwa. Hao wenzetu viongozi wa Bungoma, can you stand before the media and assure the people of Bungoma ya kwamba wale wafanyikazi wa Nzoia watafutwa kazi? Wataweza kusema hivyo kweli? Baba wele byabwe basi lile bekure. Utanikubali mimi niongee kwa niaba ya Mluya? Mutanikubali mimi niongee kwa niaba ya mtu ambaye amefinyiliwa chini? Na mimi nikikuwa kule mbele nikiangalia nyuma nitaona watu huko. Utanishikilia? Na wewe mleko pamubila. Mulandila kukono. Mulandila. Mambo ya mbegu mimi naona peana mbegu. Inawezekana kuna watu walitoka Bungoma pia wakapata mbegu hapa, si ndio? Viongozi wa Bungoma wamekasirika, wananipeleka kwa Senate ati kwa nini watu ya Bungoma walipata mbegu? Siwapangie watu yao mbegu ama namna gani? Peleka kwa Senate mara 100, lakini hata mwaka mjao kaujao watu yangu nawaletea mbegu. Mara kuma kwa mayo ndio banu na bozima tumeongeza budget. Tumeelewana?
Mtakuwa mnapanga line, mimi nawapatia mbegu. Mtu kusema ati balumulozi no kasa ine wewe na mbegu. Uliza, sikiza ile swali mimi naulizwa. Omulozi kwa miaka 90 bali kasa ine wewe na mbegu. Anyamanyira kuandika mwezi. Sasa wenye hujui kuandika hakuna mbegu, si ndio? Mnakubali hiyo maneno kweli? Mnakubali? Babandu bakhurera kumutambo Trans Nzoia khuli sinanu? Anu bakora be kumutambo be vitina be chimbemba. Sisi hatutaki ujinga. Ama namna gani? Kazi ikiwa miaka 23 nikikuwa DO na nikakuwa DC, nikakuwa county commissioner. Hapa nikiwaambia mkae chini niwapatie chai, najua mmeningojea tangu asubuhi ya chakula, mko na njaa. Na mimi naelewa maana ya njaa ni nini, si ndio? Mtu asiniambie Natembeya umetoa wapi pesa, kwani pesa? Mimi ile tabu ni.